Mke wa Masanja mkandamizaji leo tarehe 18 anakumbuka kumbukumbu ya siku yake ya kuzaliwa. Hii ni siku ambayo mumewe ameitumia peji yake ya Instagram kuandika vingi sana vya kumuhusu mke wake, lakini pia kuonyesha kwamba kati yake na mkewe hakuna shida kama ambavyo ilikuwa imeonekana huku mtandaoni kutokana na kile ambacho kimetokea, Masanja pia akimpoteza katibu wa kanisa lake, lakini pia connection ya mke wake pia kuingizwa kwenye hizo story na mambo mengine mengi sana ambayo yalitokea huku yalitengeneza picha kwamba maybe hakuna amani katika ndoa yao ama familia yao. Sasa Masanja aliongea kwenye moja ya ibada zake, lakini pia kama haitoshi kwenye peji yake ya Instagram leo ameamua kudhihirisha hilo kwamba yeye na mkewe mambo ni shwari, na ndio maana amejaribu kufanya kila awezalo kuhakikisha kwamba anamfurahisha mke wake, lakini pia kuonyesha amani ipo, hakuna shida kama wengi ambavyo wanafikiria. Sasa kwenye moja ya posti aliweka picha ya mke wake na kuandika, msukuma wangu, baby baby Laziz, my sweetie sweetie, mama wa wanangu, peace ya Bishop, nyonga mkaliaini, my progisdati, my regi pito, my crospotrasi, my da yameisha. Sijui anaongea maneno gani haya. Anyway, bado natafakari ni kwa nini tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 2022 Mungu alitupa neno la mwaka huu liwe ni mwaka wa ushindi. Hakika acha Mungu aitwe Mungu. Umekuwa mke bora, mama bora wa watoto wetu, mama bora wa kanisa. Ambacho sielewi kutoka kwako msukuma wangu ni kimoja tu, kila siku inayoongezeka ndo unazidi kukupenda mke wangu. Yaani siambiwi wala sisikii. Kwa kifupi, Yesu anaporudi kwenye unyakuo atatukuta wote tukiwa na vibe kama kawa, maana furaha ya ndoa yetu imetengenezwa magotini kwa Bwana. Happy birthday msukuma wa Masanja. I love you mke wangu. Zawadi is loading. Marafiki zetu wote asanteni sana kwa maombi yenu, na sisitiza hii ni kwa marafiki tu, asanteni sana. Endeleeni kutuombea. Tangazo, huyu msichana hamwagiwi maji, please please please, tusije tukakosana, ana maji yake special. Alafu hapa ameandika hashtag sema comment, commentia rohoni tu. Ndio hivyo, kwenye posti zake nyingi sasa hivi Masanja anafunga comments kwa sababu ya maneno ya watu ambao pengine wamekuwa wakimshambulia, wakimwandikia vitu vibaya yeye pamoja na mke wake, ni kama vinamkwaza ama vinamkera, na ndio maana ameamua kufunga comments kwenye posti zake zote tangu ilivyotokea haya mambo ya mitandao huku yakihusisha ndoa yake na vitu vingine. Amekuwa akiweka posti na kufunga comments. Kwa hiyo watu hawana uhuru ama hawana uwezo tena wa kuandika ama kutoa maoni kwenye posti zake. Ameongeza posti nyingine, ameandika happy birthday msukuma wangu, enjoy your day, hashtag peace ya Bishop. Akaja kuweka tena posti nyingine, ameandika birthday mood na msukuma wake, hashtag kama uko jirani na town ni DM nikupe location, hashtag hivi mbona sioni comment zenu jamani, hashtag Jumapili hii tunahitimisha vibe hizi na tunakata likeki pamoja church, uje bas mwanawane, hashtag napokea michango kwa niaba ya msukuma. Akaweka namba hapa sio? So ndo hivyo, siku hii imekuwa ni siku kubwa sana kwa Masanja na mkewe, kwa sababu ndo hivyo wanasherehekea birthday kwa pamoja, ingawa ni birthday ya mke wa Masanja, lakini Masanja unaona namna ambavyo anajaribu kumuonyesha mapenzi mke wake, kuweka hadharani ni kiasi gani kwamba wanapendana na ni furaha tu kwao. Umeona hizo picha na videos. Una nini cha kusema hapo kwenye sehemu ya comments? Lakini pia nikukumbushe kusubscribe hapa SNS kwa taarifa nyingine kila wakati.